MARIOO ameweka track list ya nyimbo 17 kwenye albamu yake ya The Godson. The Godson, mtoto wa Mungu. Omari kaweka track list yake bwana, ina nyimbo 17. Katika ngoma 17 kuna kolabo kadhaa. Kuna kolabo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngoma ya kwanza inaitwa Alhamdulillah. Ngoma ya kwanza kabisa ni Alhamdulillah. Ngoma ya pili My Daughter. Namba 3 Soba, yuko na ALIKIBA. Namba 4 Nairobi, yuko na Bien, anatoka Kenya. Namba 5 inaitwa Dar es Salaam, yuko mwenyewe. Namba 6 Happiness, yuko na Kensol. Kensol anatoka Kenya. Namba 7 Salio. Namba 8 Wangu featuring Harmonize. Namba 9 My Eyes featuring Patoranking. Patoranking from Nigeria. Namba 10 Pin featuring Aslay. Namba 11 Joz Njoz featuring Ele. Ele anatoka Rwanda. Namba 12 No One featuring King Promise. King Promise anatoka Ghana. Namba 13 Haya featuring Joshua Baraka kutoka Uganda. Namba 14 Why. Namba 15 25 2025 ambayo yuko na nani? Na Stance msanii wake yule. Namba 16 Hakuna Matata. Namba 17 Unanchekesha. Ohohohoho. So kwenye album ya Omari kuna collab ambazo tunafahamu wasanii kashafanya nao kazi ni ALIKIBA kutoka Tanzania, ALIKIBA, Harmonize, Aslay na Stance msanii wake. Nyimbo 6 collabo zake wasanii sio wa Tanzania. Nimependa mixing ya wasanii walioko huko. Nimependa sana. Wasanii wa Tanzania collabo 4, which is moja tunafahamu akiwa na Stance 2025. Lakini Soba na ALIKIBA bado, na Harmonize bado, Aslay Pini pia bado. Halafu kimataifa ziko 6. Mixing yaliyoweka kwa wasanii hawa sio mbaya. Sio mbaya. Ukali wake utakuja kwenye promo ya album ya MARIOO na melody ambazo na quality ya muziki ambayo tunaitegemea. Kwa mara ya kwanza namuona MARIOO kwenye collab za kimataifa. Hii ni habari nzuri sana. Habari nzuri sana mno. For the first time namuona Omari kwenye collab za kimataifa. Unajua shida ya watu wa Tanzania, wakiambiwa kimataifa wanahisi mpaka mtu afanye na msanii kutoka Marekani. Kimataifa ni neno, kimataifa ni nje ya mipaka ya eneo nchi yako. Hiyo ndio neno kimataifa. Hii album ni international album. Ni acha niseme hivyo. Hii ni international album kutokana na majina yaliyopo hapo. Wasanii wote wa Tanzania walioweka kwenye album ni wasanii wakali. Tunategemea quality nzuri ya muziki kutoka kwao. Katika mixing aliyoiweka ya wasanii waliopo kwenye album inakuonyesha namna gani MARIOO ana target soko la kimataifa. Yes. Anakuonyesha namna gani MARIOO target zake ni soko la kimataifa, international marketing. Alafu nimependa kitu kingine. Katoa wimbo unaitwa Nairobi, unaitwa Dar es Salaam. Unajua tafasiri yake nini? Wimbo wa Nairobi utatrend sana Nairobi. Wimbo wa Dar es Salaam utatrend sana Dar es Salaam. Ndio majiji ya kibiashara Afrika Mashariki. Ndio majiji ya kibiashara Afrika Mashariki. Hakuna majiji yoyote yataipita ama majiji mawili. Itaanza Nairobi, itakuja Dar es Salaam. Obviously lazima Nairobi number 1. Yaani hiyo hatuna doubt. Kibiashara Nairobi number 1. Kimaendeleo Nairobi number 1. Sisi tunafuata Dar es Salaam namba 2. Katika kila kitu na Nairobi. Kila kitu hatuwezi kuwafika wale. So maana yake ni kwamba haya ndiyo majiji ya kibiashara Afrika Mashariki. Ukiwini kuikamata Nairobi, ukawini kuikamata Dar es Salaam, maana yake ni kwamba biashara yako imetoboa. So MARIOO kuleta majina Nairobi na Dar es Salaam, target akamate masoko ya majiji. Target ni kamate Nairobi, Target ni kamata Dar es Salaam. Akili ya biashara, mtu wangu. Wow. Mimi kwa mara ya kwanza album haijatoka ya Marioo najifeel happy. Hii album inaenda kufungua milango kimataifa. Trust me. Kamata Dar es Salaam, kamata Nairobi, kamata Kampala, kamata Lagos, kamata Accra, Ghana. Ndio sehemu ambayo kuna collabo ya watu hao. Kamata hao majiji matano. We nani? We nani? So target ya Marioo mimi nimeiona. Kitu kingine nimekipenda huko. Mixing maproducer. Kuna maproducer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maproducer 8. Oh Marioo bro. Mimi natamani kuisikia sound ya hii album. Natamani nisikie nyimbo za hii album. Natamani kuona quality ya muziki kwenye hii album. 8 maproducer. Halafu executive producer unajua nani? Princess Amara, binti yake. Yaani kamweka binti yake kama ndo executive producer yani. Marioo bwana. So kitu kinachotuangushaga sisi quality, na quality inatuangusha kwa sababu sisi tunazoea kufanya kazi na maproducer wale wale. Maana yake ni kwamba kama tumechanganya maproducer 8, tunakutana na saundi 8 tofauti. Haziwezi kufanana. Tunakutana na saundi 8 tofauti kwenye hii album. Maproducer 8 wamechezesha mikono humu. Maana yake ni kwamba hizo saundi haziwezi kuchanganyika. Hatuwezi kuona nyimbo melody zinafanana. Hatuwezi kuona wimbo beat inafanana akairudia. Maana yake ni kwamba tutakutana na saundi nyingine tofauti kabisa kwenye hii album. Tunakutana na kitu kipya. Sasa moja ya kitu ambacho si mistake tunaifanya, quality yetu huwa hatuna kwa sababu tunamuonea sana S2kizzy, tunamuonea sana Abba. Yaani sisi tunafanya kazi na maproducer wale wale wawili. Ukimixing maproducer utakutana na quality kubwa. Hapa kuna Ele, Ele anatoka Rwanda, producer mkali aliyeweka beat ya Harmonize ya Zanzibar. Big shout out sana my brother Omari, big shout out sana. Big shout out, na mimi nakuombea bro. Nakuombea bro. Hii album iwe ya kimataifa. Iwe album ya kufungua milango yako kimataifa. Hakuna msanii yoyote anataka afanye biashara yake ndani. Hayupo. Hakuna msanii yoyote atataka afanye muziki wake ubaki local. Wasanii wote wanataka kimataifa. Kwa sometimes tunamuonea Marioo. Sometimes strategies tu. Huenda alikuwa anasubiri muda. Mimi sidhani kama Marioo anataka muziki wake uwe local tu. Local tu. Sidhani kama inakuwa hivyo. Lakini strategies za msanii zinazingua. Kwa mimi kiukweli dua zangu zote Marioo, album hiyo ya kimataifa, my brother, big shout out sana. Sisi tunakuombea, tunasubiri toke tarehe 28. Mimi nataka kuona sound tarehe 28. Naisubiri kwa hamu mno. Nione vitu vilivyopikwa humu. Big shout out sana my brother Marioo. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma ya kamera mwanangu Samir, tuta next time.